Kuna namna unapoingia kwenye mazingira ya kifalme, hata kama unapenda matisheti kiasi gani, hauwezi ukaingia na matisheti kwenye nyumba za kifalme. Alijua kabisa kuna namna lazima nionekane vizuri, lazima nipendeze. Kwa hiyo hata kama una nguvu za Mungu nyingi kiasi gani, umejaa roho kiasi gani, lakini ile siku kama mtumishi wa Bwana ukifanya makosa kwenye mavazi, unapishana na Mungu moja kwa moja. Mavazi ambayo Mungu amekuagiza uweze kuyavaa. Kesho nitampatia hapo engineer wetu Yusufu Emmanuel, nitakuonesha mavazi ambayo watumishi wa Mungu kadhaa wamekuwa wakiyavaa. Nisiseme watumishi wa Mungu, maana they are not preaching about Jesus. Watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu lakini sio watumishi wa Mungu kweli kweli. Aina ya mavazi ambayo wanayavaa wakiwa madhabahuni kwa Mungu aliye hai. Ni mtumishi wa Mungu yuko madhabahuni, kifua chote kipo wazi, tunaona wasema shurubu au vitu gani vinaonekana hapa, hizo shurubu sijui golden love vinaonekana hapo eh? Yuko madhabahuni, ni mtumishi wa Mungu wa kiume, kavaa kucha ndefu kama shumeleta. Mtumishi wa Mungu wa kiume kavaa skonkiko. Hamjaona mtumishi wa Mungu hizo video? Kavaa skonkiko wa kiume. Mtumishi wa Mungu wa kiume kavaa kasuruali kanambana, utafikiri skin tight za mabinti. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu wa kiume unatuonesha shepu. Shepu siwachie tu wa mabinti wavae wapendeze. Wewe unavaaje nguo inayokubana kiasi hicho? Kama wewe ni mtumishi wa Mungu wa kiume unataka kuvaa vinguo vinavyobana, nenda kabusti makalio Mloganzila Uturuki, labda uonekane una shepu. Lakini sasa wewe ni mwanaume, haujaumbwa kama wanawake, unavaaje vinguo vinakubana ovyo madhabahuni? Kuna namna ya kuvaa inayoendelea ambayo leo sio nzuri kabisa, na watu wanaiendekeza, na hiyo namna ya kuvaa inaleta mapepo na nguvu za giza nyuma yake. Nasikiliza, kabla mtumishi wa Mungu au kabla mtu fulani hajabadilika kuingia kwenye madhabahu za giza, kinachoanza kubadilishwa kwanza ni vazi. Likibadilika vazi, ndio mtu anabadilika tabia, anabadilika mwenendo, anabadilisha na kampani ya watu. Aina ya mavazi uliyokuwa nayo inakuletea watu, inakuletea rafudhi ya kuzungumza, inakuletea karamandelebo salabashalabakariabasia. Vazi. Come on somebody, sijui kama kuna watu wachache ambao